Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Mtazamaji wa PMTV2, mambo vipi? Karibu tena kwenye updates za PMTV2 ambazo stori zote za kiburudani utapata hapa. Siku ya jana kulikuwa kuna show ya Super Bowl Sunday ambako ni mchezo ambao maarufu sana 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 unaofanyika kule nchini Marekani. Yaani huu ni kama mpira wa Kimarekani. Sasa na kila mwaka huwaga wanatoa msanii ambaye atakuwa ana perform katika halftime za mpira huo. Lakini sasa mwezi huu wa pili au tuseme pia na mwaka huu ulipendekezwa mtanange mkubwa sana kati ya wasanii wengi, lakini aliibuka Bad Bunny kuwa ndiye atakaye perform the Super Bowl. Na jana tuliweza kushuhudia matukio mengi sana mpaka sasa hivi, na huenda ikawa hata wiki nzima au mwezi mzima yataongelewa tu baadhi ya matukio, kwa sababu kuna yale ambayo tumeyaona lakini kuna ambayo hatujayaona. Sasa kikubwa nikwambie tu kwamba show hii ilikuwa inafuatiliwa na takriban watu wengi sana duniani na watu maarufu na mashuhuri pia walioweza kwenda pale na ambao hawakuweza kwenda pale. Of course na maoni yanaweza akawa ni mengi sana sana sana. Sasa nikupe tu kwamba rais wa Marekani naye Donald Trump aliweza kuiponda show ya jana ile ya mapumziko, na katika kauli ambayo alikuwa ameisema kabisa ni kwamba anasema kwamba onyesho hilo lilikuwa halikuwakilisha chochote kile na alikuwa na viwango vya Kimarekani kama vile mafanikio na ubunifu hata ubora pia. Anasema kwamba onyesho hilo halikuwa na maana. Sasa na ukiangalia kwamba jinsi alivyokuwa anaimba Bad Bunny, show alivyokuwa ameifanya ni usawa ule ule wa Puerto Rico na vitu vingi ambavyo vimefanyika, ni kwamba aliwasilisha Amerika ya kule kusini ambako vitu vingi vinaongeleka kuwa hawana umoja, lakini pia wananyanyasika na nini, kwamba wanatengana wao kwa wao. Kwa hiyo ni kama Bad Bunny alikuwa ametengeneza kile kitu kwa ubunifu mkubwa sana kuonyesha kwamba nao wanaweza. Sasa hebu na wewe tuandikie maoni yako hapo. Nimekupa list ya mtu mkubwa sana Donald Trump ambaye ni rais wa Marekani ameweza kutoa hayo maoni yake. Sasa na wewe unaweza ukatuandikia maoni yako hapo chini kwamba je, ni kweli show ya jana ilikuwa ni buu au ilifana? Hebu andika comment yako hapo, lakini kama hujasubscribe basi huu ndio muda wa kusubscribe kwa sababu story ni nyingi sana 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 sana. Recap zitakuja nyingi kwa sababu nishakwambia kwamba huenda ikawa matukio yalikuwa mengi, lakini moja baada ya lingine ndo litaweza kufuatiliwa na kuongelewa zaidi. Lakini pia unaweza ukatufollow katika mtandao wetu wa kijamii kama Instagram, kule tunapatikana kwa PMTV2_. Kwa hiyo unaweza ukapata story zote kwa haraka zaidi. Mpaka wakati mwingine, shukrani kwa PMBet. Bye bye.